Na asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, na big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajabu Papi kutoka maeneo ya South Africa, Ilunga Mustafa kutoka Madagascar, pia Mustafa Olude kutoka maeneo ya Sudan. So Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakutana na changamoto nyingi za kivita, na hizi changamoto nyingi za kivita zinafanya watu kuweza kuwa na maswali juu ya gestion ya arme gisi iko inaendelea. Serikali inahitajika iweze kubadilisha mfumo wake wa kijeshi. Félix anaombwa aweze kubadilisha mfumo wake wa kijeshi, aangalie upya tafsiri ya ile manyema ambayo alifanya ili aweze kurudisha wale watu ambao wamechaguliwa pale, ambao yeye amewachagua pale kuwa kama viongozi wa sekta mbalimbali za kijeshi, wanaonekana kuwa na collaboration ya karibu sana na Watusi wa Rwanda ambao ni watu wenye wako wanaleta shida nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni moja kati ya mitazamo ya mchambuzi wetu kutoka mbali ambaye aliweza kutoa na kusema kwamba hili inaweza kusaidia Wakongomani ili waweze kujikimu vizuri na waendelee kufanya mambo yao vizuri. So tutakwenda kusikiliza hiyo, ila kabla ya hivyo kwanza niseme kwamba ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa saa 1 Afrika ya Mashariki. So namuona Emmanuel Mang'ombe, namuona pia Elisha kutoka Nairobi, Hassan Ramadhani pia kutoka Indiana USA, kwa kazi kubwa ambayo mko mnafanya kuendelea pamoja na Baraka1 TV. Na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na lengo kubwa la hii operation yetu sisi ni kusema kwamba tuweze kusaidiana, tuungane mkono wa moja moja one one ili tukusanye fedha ambazo zitatuwezesha sisi kununua vyakula na mahitaji muhimu kupelekea wazalendo ambao wako wanapigana kule kwenye uwanja wa mapambano. Ili kuwasiliana na Baraka1 TV tumia namba ambazo kuna hapo kwa screen yako, na hivyo itakurahisisha kuweza kuwa nafasi ya kuendeleza hizi harakati. So tukutane majira ya kesho asubuhi, ila kwanza kabla ya hapo tusikilize ujumbe huu and then tutakuja kumalizia.
Ndiyo kabisa, salamu ndugu yangu. Nilipenda nikutumie voice hii kwa sababu nimesikia voice nilisikia habari ambazo zenye ulisema leo, yani jana, kwa sababu si tuishakuwa tuko saa 8 ya usiku hii. Wajeshi ambao wako wanasaliti, wajeshi ambao wako wanasaliti FARDC au wenyewe wako wanatoka wote, sio wajeshi wa Kongomani, kwa sababu wao niliweza kukuambia kwamba FARDC mko ndani ile wanasemaga mulikuwa ndani magugu, kwa sababu kuko ngano na magugu. Magugu ni wale ambao waliletwa wakaja kusimikwa ndani ya kijeshi cha nchi, wakajichanga pamoja na kijeshi cha nchi ya Kongo, na wao wao ndo ambao M23 kiroho wanadanganya kama wako natumikia serikali mkijeshi, na kumbe ni udanganyifu wa kudanganya tu FARDC kama wako natumika nao, lakini sio wajeshi wa nani wa serikali. Unaona, nilikuambia kama mwaiko kijeshi kya Joseph Kabila aliacha pale muko 350 officier rwandais. Ile 350 officier rwandais habatatoka hivi hivi, Naona kutoka yabo bataenda kujiunga tu na AFC ya Corneille Nangaa, watajiunga na M23 kwa sababu bao sio wananchi. Hakuna mwananchi mwenye anaweza kutoka pale mukijeshi cha serikali ili aende kujiunga tena na AFC au na M23. Nilikuambia akamate wale wale wajeshi wenyewe wako wanapigana vita, kama muko ndani wenyewe walisoma, abatie mu maposte za kijeshi. Bale bonyewe bako najitambua, bako banajitambua bao bonyewe banajitambua kama bao sio basoda ba serikali, balikia tu kupora pale, bameletwa na nani? Na AFDL. Na bale basoda wenyewe baletwa na AFDL sio wananchi, na wao ndio walikuwa wanaziwilia vita isiendelee na kupora mambo au matamshi ya Wakongomani wanasukumia Kagame. Bale bako kama vile watu kama vile wa maneko mkijeshi. Sasa walishaona kama wanatambulika, ilifoke waanze kukimbia. Na hao sio hao tu, kuna baadhi hata ya waministri watakimbia, sio tu wajeshi. Mambo yakishakuwa mazito, kuna baadhi ya waministre na watumishi wa parlema pale, kuna wenye batakimbia. Mutajiuliza sasa balikimbia juu ya nini? Balikimbia banaelemewa na kazi ambayo haiko kazi yao. Unaona, nikiwaza ile siku nilikwambiaka havyo tena, nikakwambia kama mipango ya kijeshi ikiwa imepangiliwa vizuri, wakatia watu wa wakaaji wenye nchi wenyewe washimamie kijeshi. Unaona, akikamata par exemple generale umoya mkongomani anamtia muservisi ya renseignement, kwa sababu hiyo fasi ni haikamatagi mtu wowote ule, inapasha kamata mtu mwenye aliingia kwa masomo kusudi awe napata marenseignement zenye naye atatumana kungazi ya juu kule kunani ku presidence. Ukipata mtu mzalendo kabisa mwenye alisoma akaingia fasi ya renseignement, kama vile nilikwambia, tukishatia mzalendo ku service ya renseignement, tunakamata zile maposte zenye bao walikimbia, tunatia wazalendo yo wakamate zile fasi, utaona kisi watakimbia bote, bamingi watakimbia. Naona akisha tunafanya ile msako niliweza kukwambia, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaendelea tunatoa siri juu ukitoa siri ya mpango wa siasa ni kosa. Siri ni siri. Unaona, mpango wa siasa unakuwaga na kitu kinaitwa siri. Naona Na hiyo siri unakufa nayo, sio siri ya kutoa hivi hivi kila mtu ajue, oh, wanapanga hivi. Hapana, siri inawekwaga, unakuwa unaitembeza sasa polepole polepole polepole. Nikiwaza leo nimesikia kuna mzalendo mmoja alisema ya kwamba Felix Tshisekedi iko kama vile pasteri, unaona, na tena yeye ni sivili, akamati zile hisia, yani esprit, akamati zile esprit za kijeshi. Akikuwa na esprit za kijeshi tutafaidika zaidi. Yaani anakamata wale watu wote wabaya, wasaliti, anawatia ndani ya prison. Anaona huyu atanisaliti, anamkamata anamtia mprison, na wote ule atatia kichwa juu, anauawa. Mambo yatabadilika, nao kunafanya vita wataonekana se manake hivi kionekana wakinikamata tu ni ndani na sitapona. Akishaona waliua wawili watatu, atapoza, atasema hata na mimi siende kupoteza maisha hivi hivi. Lakini sababu president tuko naye yuko kama vile pasteur chama cha ule ndugu yetu, ndio maana watu wako nafanya gisi wanajitakia. Mimi kivyangu sina hayo mawazo, nina ingine njia, nina njia nyingine. Njia nyingine siwezi kuisemea hapa kwa voice au mu mitandao, kwa sababu na mimi hapa usinione hivi, na mimi niko politicien kama wengine wa politicien, unaona. Me siwezi kuwa naendelea natoa tu siri hivi hivi. Shindwa kutia nchi kwenye amani, sisi tutatoka kwenye tuko, tutaenda kwenda kuitia kwa amani na kuweka sheria yenye inastahili nchi yetu iwe na sheria zenye zinastahili. Nilikuambia ya kwamba mimi niko Mfuliru wa baba na mama, siko Mnyarwanda wala siko mu kabila yoyote ile. Mimi ni Mfuliru kwa baba na mama. Nimezaliwa fasi wanaitaga Kiliba, ndo kwetu. Nimezaliwa fasi kwenye wanaitaga Kiliba, lakini politike nimeifunzwa na aliyekuwa conseiller special wa Mobutu, ndo alitufunza politiki, na politiki aliyotufunza ni politike ya kukomboa nchi itoke mu matatizo ambayo yenye yanatuzuru ndani ya nchi yetu. Unaona? Na kipindi nikipenda kusema sema niingie nikuje nende nitumike na Felix, njia zenye Felix iko natumikisha mimi siwezi kupita mwezo njia, hapana. Mimi nina njia zangu zingine zenye zinaweza kututoa mwa hizo vita zenye ziko zinakabili nchi. Unaona? Kwanza kitu cha kwanza naweza nikakupatia mwangaza kidogo. Mwangaza kidogo kwanza, ni kubadilisha kwanza kijeshi.
Bale wote wenye wako natumika mule, kwa sababu wako na ideologie ya Rwanda, ni kubafanya bakuwe kwanza basa fonction, ninatia wengine, nikisha batia banakuwa basa fonction, ninaanza kubakamata nibafunge. Hiyo ndio strategie yangu. Nikisha bakamata bote na bafunga, aba wanajiita kuwa ba opposant. Kila opposant wowote ni kumkamata na mfunga au na muua. Hiyo njo vitu, njo idée yangu ya pili. Idée yangu ya tatu, kwa sababu mimi niko na esprit ya kijeshi, unaona. Idée yangu ya tatu, mimi sitatumika na watu ya ngazi ya juu tu, nitatumika na kila mtu. Nitatumika kuanzia ku ba chef coutumier, ba mwami na kupandisha mpaka ku ngazi ya juu, kwa sababu abo wenye nimetaja njo inchi. Wewe ujiulize, abo Banyarwanda wenye wanajiita kama bao ni Banyamulenge, mko mnabauliza kwanza, nyie Mungu wenu Mkongo anaitwaga nani? Kwa sababu kila kabila yenye iko Mkongo iko na Mungu wake Mkongo. Mimi Mungu wangu anaitwa Mnyamuririma. Babembe biko na Mungu wabo. Kila kabila Mkongo iko na Mungu wabo. Tulikuwa tunaabudu tangu zamani. Eske unaweza kuniambia Mungu, nataka sasa nikuulize, eske unaweza kuniambia Mungu wa Banyamulenge Mkongo anaitwa nani? Hajulikani. Baba alicréer hayo mambo yote kusudi batunyanganye materres za Mkongo ili bao Batusi njo bamiliki zile materres ili kuendeleza vita ili bapate kutubalkaniser. Lakini hizo mabalkanisation zao zilienda kufika ni vitu vyenye havitawezekana. Sisi Wakongomani wenyewe hatuwezi kuvikubali hivyo, na hatuvikubali, na hakuna Mkongomani mwenyewe kupuru na hayo mambo. Basi naenda sasa kwa habari ya Willy Ngoma. Willy Ngoma kitu kenye atajua, ajue kama yeye, kama anajua kama yeye alizaliwa 50% Mutusi, 50% Mkongomani, Mufuliru au kabila yoyote ya Mkongo, ajue kama hana place Mkongo ya utawala. Ataweza kuwa jeshi Mkongo kwa kuheshimu sheria ya nchi, na kitu ambacho kama iko natafutisha seme apigane yeye awe shefu Mkongo, yeye hana bulongo Mkongo. Akiwa na bulongo Mkongo ni wenye baba yake alimwachia na mama yake, lakini hana terre au hana province. Province yoyote ile ni ya Wakongomani wote, hapana Mnyarwanda. Cha tatu, cha nne, Willy Ngoma hata afanye nini, hata kijeshi kyote kenye imeingizwa na Rwanda mu FARDC kikuye kwake, hakitamsaidia hata kitu kimoja, na ajue kama na yeye pia watamgeuka. Unaona, wakishafika kwa malengo yao na yeye watamgeuka, kwa sababu na wajua habanaga burafiki, akingana watetea hivi, lakini ajue kama akifanya mwendere erere kidogo tu hivi habata tena mnanimusikia na watamsaliti. Unaona, mimi ninajua kama Mungu atasaidia Kongo na mwisho mambo yote hayo yataisha. Kuna wakati patakuya mtu mwenye atamshinda hata Ibrahim Traore wa Burkina Faso Mukongo, na yeye atanyorosha mambo yote na hakuna Mnyarwanda mwenye tena atafungulaga kinywa yake.
Naam, asante sana. Mimi nawashukuru kwa kuona jinsi Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, USA yuko pamoja na sisi, Jedone Butoto maarufu kama Meshaki kutoka Michigan, USA, pia Kiza Salum kutoka Akron, Ohio, USA kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. So tunashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki wote wasikilizaji wetu wote ambao wako Canada, ambao wako Australia, USA nzima, Europe nzima, South Africa yote, Afrika yote. So ni jambo la heri sana na sisi tunawapeni big up na pongezi za kutosha. Hilo ni jambo la maana sana kuendelea kuwa pamoja na sisi. So tukutane kama nilivyosema majira ya saa 12 asubuhi kesho kwa habari zingine za moto. Rajabu Akili Kabonga, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. So ungana na B1 TV ili uwe kwanza kupata hizo habari zetu za moto kila wakati. Chao chao.